Ujambo na karibu katika kusikiliza kesha la asubuhi, na leo ni Januari 10 na kichwa cha somo kinasema ushahidi wa uzoefu. Fungu ni katika Zaburi 34 fungu la 8, nalo limeandikwa, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa siku tena ya leo. Asante kwa kutupatia nafasi ya uhai. Asante kwa kutupatia nafasi hii ya kujifunza neno lako. Fungua akili zetu tuweze kujifunza na kuelewa kutoka kwako. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Kuna ushahidi ambao umefunuliwa kwa wote, walioelimika sana na wasioelimika kabisa. Ushahidi wa uzoefu. Mungu anatualika kuthibitisha sisi wenye ukweli wa neno lake, ukweli wa ahadi zake. Anatuambia, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Badala ya kutegemea ushuhuda wa mtu mwingine, tunalazimika kuonja sisi wenyewe. Na kadri tunavyomkaribia Yesu na kusherehekea katika utimilifu wa upendo wake, mashaka na giza letu vitatoweka katika nuru ya uwepo wake. Kristo anamjua yeye ambaye amemwamini. Hasomi tu Biblia, anapata uzoefu wa mafundisho yake. Sio tu kwamba amewahi kuisikia haki ya Kristo, amefungua madirisha na ya nafasi yake kwenye nuru ya jua la haki. Kila mmoja ambaye ametoka mautini kwenda uzimani anaweza kutia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Yohana 3 fungu la 33. Anaweza kushuhudia kuwa nilihitaji msaada na niliupata kwa Yesu. Kila hitaji liliruzukiwa, njaa ya nafasi yangu ilitoshelezwa. Na sasa Biblia kwangu ni ufunuo wa Yesu Kristo. Je, unauliza kwa nini ninamwamini Yesu? Kwa sababu yeye kwangu ni Mwokozi wa pekee. Kwa nini naiamini Biblia? Kwa sababu nimepata kugundua kuwa ni sauti ya Mungu moyoni mwangu. Sisi wenyewe tunaweza kuwa na ushahidi kwamba Biblia ni ya kweli, kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Tunajua kuwa hatufuati hadithi zilizobuniwa kiujanja. Hebu vijana na walifanye neno la Mungu kuwa chakula cha akili na roho. Hivyo basi, kwa njia ya imani watamjua Mungu kwa maarifa ya uchunguzi. Wamethibitisha wao wenyewe ukweli wa neno lake, ukweli wa ahadi zake. Wameonja na wanajua ya kuwa Bwana ni mwema. Ni fursa yetu kufika juu na juu zaidi ya ufunuo wa wazi wa tabia ya Mungu. Katika nuru yake tutaona nuru mpaka akili, moyo na nafasi vitakapogeuza kuwa mfano wa utakatifu wake.